Kwa kweli nisidanganye, huu ni ukweli mtupu. Simba hapa inaenda kukutana na makundi zaidi ya matatu. Kundi la kwanza inakutana na timu ambazo zenyewe kufika fainali sio mwiko, yani kufika, yani malengo yao wakiingia klabu bingwa tu, wakishaona ile wimbo wa klabu bingwa unalia, rhythm yao ya kufika hatua ya fainali ndio tunazungumza. Blaza, kauli yangu ya mwisho blaza, Mamelodi Sundowns, Mamelodi Sundowns. Simba wakienda kucheza, kwa mfano wakipangiwa na mchezo wa Mamelodi Sundowns na Simba, Simba wajitolee 200% kwa sababu hiyo ni 100, tuizidishe mara 100, hiyo 200.
Bana. Tupo maeneo haya ya Dar es Salaam Tanzania kuzungumza mawili matatu kuhusiana kile ambacho kama ambavyo nimekujuza kilichotokea katika dimba la Benjamin William Mkapa siku ya Jumamosi. Niko naye pia mwana Simba mwingine, tunakwenda kuzungumza mawili matatu. Bwana, mambo vipi?
Ah, fresh brother.
Uko poa?
Namshukuru Mungu.
Mbona uko kinyonge sana mzee mwenzangu?
Ah, mna sio kinyonge, unajua kazi hizi za Dar es Salaam ndo zinatufanya hivyo, lakini Simba inatupa raha sana, inatupa raha sana. Chama anatupa raha sana, anatupa raha sana Simba ya mwaka huu ya BENCHIKHA. Kwa kweli hii Simba, yani tuseme kwa mfano ni ile Simba ambayo ni 2019 21 ile ambayo
Kishingo huyo na Uchebe.
na Uchebe ile inatupeleka robo finali. Inanikumbusha mechi moja ya Nkana Red Devils, Chama anafanya mambo yake hapa Benjamin Mkapa.
Ndio.
Kwa sababu ile Simba pembeni palikuwa watondekea Dilunga, hapa Chama la Lubwali namba 8
Ukisema Dilunga sema HD hasa.
Hassan Dilunga, Hassan Dilunga pembeni, hapa Chama, hapa Lalibwali anatokea Jose Luis Miquissone pale alikuwa na mafuadi watatu, anaweza kumtumia Mugalu, Kagere ama John Bocco, yoyote pale anasimama pale.
Huyo kishingo huyo sasa.
Huyo ndo kishingo sasa. 2021-22 pale ndo unamkuta pale mkata umeme Tadeo Lwanga sasa. Ndugu yangu Tadeo Lwanga Mganda mmoja hivi. Hapo ndo unakuta kina Bwalya sasa ndo wako kwenye moto wao, nani kina Clatous Chota Chama na mwenyewe pale Lali Bwalya, unamkuta Hassan Dilunga na mwenyewe kwenye moto wake. Kwa kweli hii Simba ndo inanikumbusha ya BENCHIKHA. Kwa kweli nikisema ya BENCHIKHA, BENCHIKHA ni kati ya makocha ambao Kiafrika ambao unaweza kuwafananisha makocha, unapata yule kocha wa aliyokuwa wa kocha wa Al Ahly Mosimane, Peter Mosimane, Pitso Mosimane, yule alikuwa yule Msauzi yule anatumia falsafa yake. Unajua falsafa ya huyu kocha wa Simba Abdelhak BENCHIKHA ni ya tushambulie, afu anapenda sana kutumia mawinga. Ndio maana Robertinho mwenyewe mpira wake ulikuwa ni mpira aina fulani hivi wa tuzuie, lakini unahitaji uwe wachezaji wawe na energy. Sasa huyu BENCHIKHA mpira wake ni wa kasi na kuzuia pia. Sasa hivi ndo unamuona sasa hivi anaanza kutumia mawinga halisi sasa. Kama mechi ya juzi sasa unamuona Chama alikuwa anadabu na Saido de Bazonkiza. Saido anakula winga moja, Chama anaingia
Kibu Dennis anakula winga nyingine.
winga nyingine Kibu Dennis. Au Chama anaingia shimoni, Saido anaingia pembeni. Kipindi cha pili kinaingia pale, anafanya sub zake, unamuona anamuingiza bwana mdogo Ladack Chasambi, anamuingiza Jose Luis Miquissone, anamtoa Saido Ntibazonkiza, anamtoa nani Kibu Dennis.
Kibu Dennis.
Ndio unaiona ile Simba sasa hii yenyewe sasa yuko anatafuta, bado yuko anatafuta rhythm yenyewe ya Simba kabisa, rhythm yenyewe kwamba yani mpira wake bado hatujaona Abdelhak BENCHIKHA, hatujaona bado. Yani hapa ndo yuko ana boost mitambo yake.
Yes.
Yani hapa ndo yuko ana boost mitambo yake blaza.
Bana, hapa umemzungumzia Ladack Chasambi, kijana mdogo kweli kweli, ambaye ndani ya mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika akipata nafasi anafunga. Wewe kama shabiki kijana wa Simba, kumuona kijana mwenzako ambaye wewe jukumu lako ni nje ya uwanja kuhakikisha kwamba unasupport Simba, yeye jukumu lake liko ndani ya uwanja, kumuona akifunga ulijisikiaje na unahisi huu ni mwangaza kuelekea kwa vijana wengine ambao wapo katika benchi la Simba Sports Club?
Kwa kweli Ladack Chasambi tangia yuko Mtibwa alikuwa ni mmoja wa players wazuri sana, alafu ni alikuwa mchezaji tegemezi sana pale Mtibwa. Hata ukienda pale Mtibwa sasa hivi ukifuatilia Mtibwa sasa hivi imeshake baada ya kutoka Ladack Chasambi. Kwa hiyo ni kijana ambaye anajituma. Angalia pale alienda Mapinduzi Cup, mechi yake ya kwanza akatia chuma.
FA Cup hii nani Azam Federation Cup juzi hapa alifanya maajabu yake. Ni mechi ya klabu bingwa juzi akatia kamba. Kwa hiyo vijana wasibweteke. Unajua vijana wa Tanzania, nataka niwaambie vijana wa Tanzania wengi wakishaingia kwenye timu kubwa hizi za Simba, Yanga au Azam, wanaona kama karia yao ya mpira imefanya nini, imeishia pale. Kwa hiyo Ladack Chasambi anabidi aongeze zaidi na zaidi, kwa sababu yule kocha Abdelhak BENCHIKHA, yani mfumo wake mwenyewe waga anapenda kutumia vijana sana, anapenda kutumia vijana sana ambao wana energy, kwa sababu unamuona kama Kibu Dennis. Kibu Dennis sasa hivi anapanda na kushuka. Kwa hiyo sasa hivi ndio maana mara ya kwanza Abdelhak BENCHIKHA anakuja, nyie Onana mkiwa mnamuona kama vile ameshake kidogo, lakini sasa hivi Onana alivyokuja kabla hajapata injury Onana ndio alikuwa anamtumia winga moja. Unaona, unakumbuka ile mechi ya Wydad Casablanca hapa anakufa chuma mbili. Onana anamtumia kama winga, anaingia, ana overlap, anapiga chuma mbili zake safi kabisa, chuma imekaa sawa. Lakini baada ya kupata injury ndio sasa hivi Ladack Chasambi unamuona pale Clatous Chama, wakina Kibu Dennis ndio unaona. Kwa hiyo yule kocha anatumia mfumo wa 4-4-2 flat, kwamba anatumia mawinga, anatanua uwanja wenyewe, yani yule anatoa vipaumbele kwa vijana. Kwa sababu huyu kocha mimi ninachompendea ni kitu kimoja, mwana Simba pale ambaye atasema aje na nani yake na takwimu zake kwamba huyu mchezaji ameshindwa kuperform, labda mwenyewe ashindwe kuperform, kwa sababu hata ukiangalia wale magolikipa wanne, Hussein Abel, Aishi Manula, Hal Salum na nani Ayub Lakredi, wote wamepata nafasi kwenye michuano tofauti tofauti. Huyu utamkuta anadaka kwenye klabu bingwa, huyu utamkuta kwenye ligi Azam Federation, huyu Ayubu tulimuona kwenye michuano ya Mapinduzi na Al Salum wote na Hussein Abel walikuwa adaka. Al Salum alidaka mchezo mmoja hapo wa ligi, akaja kudaka tena mchezo mmoja tena wa nani wa Azam Federation Cup. Kwa hiyo Abdelhak BENCHIKHA ni mtu ambaye anapenda sana kutoa nafasi kwa vijana. Angalia kama mechi ya juzi, Fabrice Ngoma baada ya kuona amechoka anamuingiza kijana mwingine huyu anataka Hussein Kazi, sio Hussein Kazi, no, kuna kijana fulani hivi anaitwa, nimesahau kidogo.
Mzamiru. Mechi gani hiyo kwanza hizo?
Hii mechi ya juzi Fabrice Ngoma yeye baada ya kutoka alimuingiza kijana Hamisi
Mechi ya juzi ya ligi ya mabingwa.
hii hapa Juane, baada ya
Jwaneng alitoka Babacar Sarr akaingia Mzamiru Yasini, yes.
Mzamiru Yasin akatoka Kibu Dennis akaingia Chasambi, akaingia Luis Miquissone, akatoka Jobe akaingia nani Fredi Ngoma.
Akaingia Ladack Chasambi, akatoka Saido akaingia Lois Miquissone.
Sasa baada ya kutoka kuna alitoka Blaza kama dakika 80 na hivi
Ngoma hakutoka. Ngoma ndo anafunga goli la sita dakika ya 88, hakutoka.
80 na kama dakika 90 hivi alimuingiza kijana Hamisi, tulimuona kwenye mashindano ya Hamisi Abdalla, huyo umempata huyu.
Yes, Hamisi Abdallah.
Kwa hiyo unaona benchi la Simba limetanuka kweli. Kwa hiyo kwa sababu anaamua kuwapa vijana nguvu ambayo ni ya kwamba wapambane wenyewe, wakishinda wenyewe basi. Ila nikiona hii Simba ya sasa hivi kwa kweli iko ina prove kwa sasa hivi tunaiona Simba yenye rhythm kabisa, yenye muunganiko mzuri kuanzia kwa goalkeeper Ayubu, unamuona kina Enoch Inonga Baka na Che Malone wana partnership. Angalia sasa pale katikati pale midfielder pale viungo, utamkuta pale Babacar Sarr kwenye mechi nyingine amchezeshi, unamkuta Fabrice Ngoma, Mzamiru, Kanuti. Yaani anaenda na approach ya mchezo jinsi ilivyo. Luis Miquissone unamkuta mechi hii anaanza, hii mechi hii aanze. Yaani kuna kitu fulani BENCHIKHA, yani kwenye kikosi chake huwezi kumuelewa kutokana na yani kutoa zile backline zake kuanzia kwa Ayubu twende kwa Che Malone na Inonga, Mohamed Hussein na Kapombe. Hao ndio unaweza kuwaelewa kwamba hao ndio unaweza kuanza. Kwa sababu kuna mechi ya juzi tulikuwa tunacheza na Mashujaa, Chama na mwenyewe alianzia benchi. Saido kuna mechi moja tulikuwa tunacheza na Geita sijui alianzia benchi akaingia. Kwa hiyo yani ni mtu ambaye anapenda kutoa nafasi kwa vijana, nafasi kwa wachezaji wengi kwa sababu bado anajenga timu. Kuhusu michuano ya klabu bingwa, kwa kweli Simba
Yes, hapo hapo kwa kumalizia kuhusiana na klabu bingwa. Baada ya mchezo wa juzi, unaiona Simba Sports Club ikipata nusu finali ambayo imekuwa ikitafuta kwa muda mrefu? Kwa uchache tu.
kwa kweli nisidanganye, huu ni ukweli mtupu. Simba hapa inaenda kukutana na makundi zaidi ya matatu.
Kundi la kwanza inakutana na timu ambazo zenyewe kufika fainali sio mwiko, yani kufika, yani malengo yao wakiingia klabu bingwa tu, wakishaona ile wimbo wa klabu bingwa unalia, idhimu yao ya kufika hatua ya fainali ndio tunazungumza kina Mameo nani Al Ahly hapo, National Al Ahly na Wydad Casablanca. Wydad Casablanca huyo tushamtupa nje. Tunaenda kumkutana mtu wa pili ambao wenyewe ni wazoefu sasa kwenye nusu fainali, kuingia hatua ya nusu fainali, hatua ya makundi, ambao hawana shida. Au ndio tunakutana kina Esperance, tunakutana TP Mazembe.
Esperance na Simba hawatokutana kwenye hatua hii ya robo finali.
Hawezi kukutana hao. Ndio tunamkutana Esperance, Petro Luanda, nani hapo tunamkutana ASEC Mimosas, hawezi kukutana naye tena huyo. Esperance anaweza kukutana naye Blaza kwa sababu amemaliza top.
Labda aliyemaliza top ni Petro Atletico.
Wa pili Petro Luanda. Kwa hiyo hapo Petro Luanda na mwenyewe kwenye msimu kadhaa alikuwa amesuasua. Kwa hiyo kweli hii ni mechi ambazo zitakuwa ni ngumu sana, kwa sababu hapa tuna makundi matatu. Simba anaweza kumkutana Al Ahly, Petro Luanda au Mamelodi Sundowns, si ndio? Mtu ambaye wa kuhofia sana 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 ni Wydad Casablanca. Al Ahly, Wydad Casablanca ni kusema eti Mamelodi Sundowns, sorry blaza.
Wydad hayupo.
Mamelodi Sundowns, sikudanganye blaza. Kwa sababu wale Mamelodi Sundowns hawachagui uwanja wale. Uwanja wowote wale wanapiga boli fresh, mpira wa chini, mpira wa juu wanakupigia. Wakina kina Kristo Mdawa, Ayende, wakina Shalulile wote utawakuta pale.
Kwa hiyo unamuogopa Mamelodi?
Yaani Mamelodi mimi ndio na shida na yani huyu ndio namuogopa.
Tuseme kwamba unamuogopa ama hutarajii kukutana naye kwa hatua hii?
Yaani kwa hatua hii ni tahadhari kubwa sana. Tukipangiwa na Mamelodi Sundowns tunabidi yani nguvu tuliyoitumia kusaka hizi goli 6 za juzi tuzitumie mara mbili zaidi na zaidi na zaidi, tuwe makini sana. Lakini ukiniambia Petro Luanda au Al Ahly, Al Ahly hapa anakufa kwa Mkapa kila siku, tunamtoa sare. Mechi ya juzi hapa tumetoka naye 2-2, 1-1 au kwao tukatoka 2-2 hapa tukatoka naye kwa Al Ahly, hatuna shida naye. Petro Luanda na mwenyewe mpira wake ukiangalia sio wa kutisha sana, ila mtu ambaye anaogopeka sana ni Mamelodi Sundowns, kwa sababu Mamelodi ana mpira fulani hivi. Kwa hiyo yani yule ni kumpa heshima yake alafu na kucheza mpira basi.
Yes.
Kumpa heshima yake, kwa sababu kama uliangalia kama mechi ya Wydad Casablanca, Simba walipoenda ugenini walimpa heshima Wydad Casablanca, dakika za mwishoni tukapoteza mchezo kiurahisi sana. Lakini wakaja hapa wakasema hapa ni kwa Mkapa, hapa kwa Mkapa hatoki mtu. Wakampiga chuma mbili akaondoka. Kwa hiyo Mamelodi Sundowns na mwenyewe inabidi tumpe heshima yake, kwa sababu yule ni mwana finalist wa African Football League FA. Kwa hiyo yule inabidi tumpe heshima yake. Lakini hao wawili waliobaki Al Ahly na Petro Luanda, hao tunaweza kuamudu.
Mtaruka nao.
Hao tunaruka nao, yani iwe isiwe, hao tunaruka nao.
Yes.
Al Ahly ukimwambia aje kwa Mkapa anaogopa, kwa sababu hata ukiangalia watani wetu hawa, watani wetu walivyomkanda Mwarabu 4, sasa hivi kafu wanasema pale kwa Mkapa pale panaogopeka, kwa sababu pametoka kutoka Mwarabu kula chuma 4, kaja huyo nani huyu Jwaneng Galaxy kula chuma.
Bana mzee mwenzangu, naona tupo nje ya muda kidogo. Bana, jitambulishe mwana Simba Fans TV ambaye anakutazama ajue nilikuwa nazungumza na nani.
Kwa majina mimi naitwa Hude Abubakar Tibita, kwa jina maarufu mchambuzi wa kitaa.
Mchambuzi wa kitaa. Bana, kwa hiyo sasa hivi Simba Fans tumepata mchambuzi kutoka mtaani.
Wa kitaa. Mchambuzi wa kitaa.
Na umejisikiaje kuzungumza na Simba Fans siku ya leo ukiwa kama mwana Simba?
Nimefurahi sana kwa sababu waga naona Simba TV, Simba nini, waga nafurahi sana. Kwa hiyo nashukuru sana blaza, nashukuru sana kwa kweli, muendeleze hii motivation ya kwa support wenzetu, kwa sababu kuna watu wengi sana wanajua mpira, kuchambua mpira. Sisi hapa sote ni wachambuzi, lakini tunachokijua kidogo tu tunafikisha wana Simba wawe na tahadhari gani, 1 2 3. Ila blaza, kauli yangu ya mwisho blaza, Mamelodi Sundowns, Mamelodi Sundowns. Simba wakienda kucheza, kwa mfano wakipangiwa na mchezo wa Mamelodi Sundowns na Simba, Simba wajitolee 200% kwa sababu hiyo ni 100, tuizidishe mara 100, hiyo 200.
Bana. Shukrani sana.
Poa poa.
Hapo hapo.
Haya.